Zaidi.
Waheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Yahaya Omar Massare, mbunge wa Magharibi, sasa aulize swali lake.
Barabara ya Mkiwa Rungwa Makongolosi ni ya udongo na nyakati za mvua barabara hiyo inaharibika sana kiasi cha kutopitika kabisa. Je, serikali ina mpango gani wa kuitengeneza barabara hiyo kwa kiwango cha lami? Swali hilo linajibiwa na Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Edwin Ngonyani.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Yahaya Omar Massare, mbunge wa Manyoni Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Mkiwa Rungwa Makongolosi ni sehemu ya barabara kuu ya kutoka Mbeya, Chunya, Makongolosi, Rungwa, Itigi hadi Mkiwa yenye urefu wa kilomita 413. Kati ya hizo kilomita 219 zimo katika mtandao wa barabara za mkoa wa Singida na sehemu kubwa ikiwa katika jimbo la Manyoni Magharibi. Ujenzi kwa kiwango cha lami kwa sehemu ya Mbeya hadi Chunya kilomita 72 umekamilika. Barabara ya Mkiwa Rungwa hadi Makongolosi ni ya changarawe na hupitika kipindi chote cha mwaka isipokuwa sehemu korofi katika maeneo ya Kintanula na Mwamalugu katika mkoa wa Singida ambazo husumbua wakati wa kipindi cha mvua nyingi kutokana na hali ya kijiografia na udongo unaoteleza. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia wakala wa barabara nchini TANROADS imekamilisha kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya kujengwa kwa kiwango cha lami barabara hiyo. Katika bajeti ya mwaka 2016/17 serikali imetenga shilingi bilioni 5.848 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa barabara sehemu ya Mkiwa Itigi Noranga ambazo ni kilomita 57 na tumetenga shilingi bilioni 8.848 kwa ajili ya kuanza ujenzi sehemu ya Chunya Makongolosi ambayo ni kilomita 43. Aidha, zabuni kwa ajili ya kazi hizi zinatarajiwa kuitishwa mwezi huu wa Novemba 2016.
Mheshimiwa Massare, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, asante kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Lakini kwa kuwa katika kipindi hiki korofi, kwa barabara hii korofi kipindi chake cha kuharibika sasa kimekaribia, ni kipindi cha mvua ambacho katika maeneo Lulanga, Itagata, Ukimbu, Mitundu, Kiombo, Mamaluku, Mwamagembe, Kintanula hadi Rungwa, udongo huo aliousema ni mbaya na ukarabati uliofanyika kipindi cha nyuma ulikuwa haukidhi kiwango. Je, sasa serikali iko tayari kufanya marekebisho ya kutosha katika kipindi hiki kabla ya mvua hazijaanza? Swali la pili, katika ujenzi wa kipande hiki cha kilomita 57 ambacho Mheshimiwa Naibu Waziri amekisemea hapa, watakapoanza wanatarajia ni muda gani utachukua basi kukamilika? Maanake wananchi wana hamu kubwa ya kuona barabara ya lami katika kipande hiki, nikiwemo mimi mbunge wao. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu maswali mawili madogo ya nyongeza ya Mheshimiwa Yahaya Omar Massare, mbunge wa Manyoni Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tu nimjulishe Mheshimiwa mbunge kwamba baada ya bunge hili nitakuwa na safari ya kuipitia barabara hii na nitaomba kipindi hicho, Mheshimiwa mbunge, nitakujulisha tarehe kamili nitakapokuwa katika eneo lako ili tusaidiane kutambua kwa karibu zaidi na kwa macho, sio kuandikiwa tu, na hatimaye tuhakikishe tunaposimamia hatua za marekebisho ambazo Mheshimiwa mbunge anazihitaji tuweze kuzisimamia vizuri. Mheshimiwa Spika, kuhusu lini tutakamilisha, Mimi nimwombe Mheshimiwa mbunge kwamba ajue dhamira ya serikali hii ya kuikamilisha hii barabara, aone kama ambavyo tumejibu katika swala la msingi maeneo ambayo tayari tumeyakamilisha na tuko katika kuendelea kukamilisha maeneo yaliyobaki. Naomba tuamini kusema ni lini. Mheshimiwa Naibu Spika, huwa anaogopa sana kwa kazi hizi za ujenzi ambazo zina process, kuna lazima upate hela na hatimaye ujihakikishie kipande gani kinakamilika kwa wakati gani. Naomba aniwe radhi kwamba hiyo kazi ya kusema lini hasa sio rahisi sana. Kikubwa tuna dhamira ya dhati na tutakamilisha kujenga hii barabara kama ambavyo kwenye ilani imeeleza. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante kwa majibu, lakini hizi fedha zilizotengwa hapa zimeandikwa kwamba mnaanza ujenzi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba pengine hawa TANROADS bajeti ijayo hazitasahaulika hizi barabara ulizozitaja kama ambavyo zimeahidiwa kwenye ilani. Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Jaku Hashim.